Utake kwenda kwa roho ya unabii, utake kwenda kwa Biblia, utake kwenda wapi? Aya, karibu ndugu yangu.
Swali langu liko kwa John 21:20.
John 21:20. Nani amefika hapo?
Yohana 21:20. Biblia inasema hivi: Petro akegeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye huyo aliyeagama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie?
Bado ama endelee?
Naweza endelea kidogo.
Endelea kidogo ndio aunde swali vizuri.
Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi.
Msomaji, naomba usome vizuri sasa, urudie hiyo swali yake, maana naona hata kwa kuuliza hajaisikia mzuri. Anza tu juu vizuri, ieleweke ikiwa imeflow.
Sawa.
Kwa kutoka kwa kitabu, narudia kitabu na verse, alafu
Kitabu ni cha Yohana 21 Injili, aya yake ni ya 20.
Ndio.
Tunapata aya ya 20 nasema, Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe?
Haya. Iendelee ama swali?
Swali liko sawa.
Haya, sawa, uliza swali.
Sasa kwangu mimi huwa najiuliza yule mwanafunzi nikimwangalia sana sana kwangu mimi, maanake ningetaka mnielezee zaidi. Yeye nilimuona kama ni yule yule Yuda aliyejiunga.
Umesikia swali lake? Anasema yeye anaposoma hapo mwanafunzi mpendwa mwenye Petro alimuona nyuma, Petro aliangalia nyuma akaona mwanafunzi mpendwa wa ye, asi akamuuliza mjadala yenye ilikuwa pale. Petro alijibu akasema huyo inafaa akae, si ni kweli? Hadi ajabu. Sasa ndiye anasema huyo mwanafunzi ni nani? Ni Yuda ama ni mwingine? Ndio swali yake. Na uzuri wa kuwa mwalimu ni ukuwa wa mwisho. Nikiongea hakuna mwenye anaongea tena, nafunga. Sasa ni swali ni kwenu, mimi ni wa mwisho. Mmesikia swali? Bosco, umeelewa swali lake, si ndio? Nduta, umeelewa swali lake? Mnaona hapo ni nani? Yeye anasema akisema ni Yuda atakuwa amekosea.
Atakuwa amekosa.
Ni kwa nini?
Kwa sababu kwanza mtaniruhusu tu ninukuu, sina the exact verse but iko kwa Biblia.
Haya, ongea kabisa.
Kuna swali mzee aliulizaga hapa kuwa ukiangalia maisha ya Yesu na Petero na ma disciples, mzee alikuwa anasema alikuja kupenda Petero kushinda wengine, kwa sababu kuna pale anaambia Petero, shetani amekuja kuwa pepeta, lakini wewe Petero nimekuombea. So ukiangalia ukisema eti huyu disciple ni Judas, na Judas wakati Yesu anakuwa betrayed alimwambia Eti ni who to him mwenye atakuja ku betray. Hiyo statement itakuja kuungana na hii, kwa sababu huyu amepewa promise. If I want him to remain alive until I return, what is that to you? So huyu ni kama ahadi amepewa kuwa hii kureturn ndio sasa itabidi sasa ijibiwe na walimu wengine, wakati Yesu anasema eti wale walichukuliwa kama hata kufa. Kukuja Yesu kuweka eti angoje mpaka arudi, ilikuwa ina kipindi gani Yesu anaongea kuhusu? Lakini mimi nasema naona kuwa huyu mwenye anaongelelewa hapa hawezi kuwa Yudas. Yudas ni kupotea, alienda kupotea. Lakini huyu Yesu amehakikishia kuwa nikisema ningoje mpaka nirudi, hiyo inakuhusu na nini? Nilikuwa naona kama sio Yudas.
Yeye amesema alikuwa anaona ni kama si Judas. Unaona ni kama ni nani?
Ni huyo jina yake.
Ni huyo. Haya, karibu madamu.
Hata mimi nitasema tu nitanukuu sababu sikumbuki exact place penye nilisoma, lakini naona ni kama ni Yohana sababu kuna mahali nilisoma, okay, Yesu alikuwa anaita Yohana ni kama ndiye disciple yake mwenye alikuwa amempenda zaidi, na vyenye Yesu alikuwa anaenda ni kama kuna mahali nilisoma nikaona aliuliza John, ni nini ungetaka nikufanyie?
Mhm. Mhm.
Naye John akasema ningeomba uruhusu kifo kisiwahi nipata mpaka ile siku utarudi. Sasa hata mimi hiyo inanichanganyaga, nashindwa kwa John bado mpaka sasa anakuwaga uhai.
Haya. Umesikia madamu anasema ni John, lakini pia ndani yake mna swali. Si ni kweli? Lakini anasema kwake anaona ni John, maana John ameitwa mwanafunzi mpe.
Mpe.
Haya, nani mwingine? Tuendelee. Tuambie huyo ni nani? Haya, Monje.
Mimi naweza kulingana na siwezi sema ni Yudas, maana Yudas mwisho alienda akajinyonga. Mimi mwenye naona sana alikuwa amependwa ni Yohana.
Mhm.
Na unaona Yesu anamwambia ya kwamba yaani hata kufa mpaka aone. Na tunapoangalia Ufunuo wa Yohana chapter 1, tunaona Yohana yenyewe ukienda kwa historia yeye mwenyewe Yesu alimuonekania na ndiye akampea hii ufunuo.
Mhm.
Tusome Yohana 1. Yohana, Ufunuo wa Yohana
Revelation moja ngapi?
kuanzia tu hapo 1
Nasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
hapo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni kulingana na maandiko, tunaona kama ni Yohana. Maana Yohana yeye alikufa ile kifo yake ya kawaida, lakini baada ya nini? Baada ya Yesu kumpa ufunuo, aenda afunulie watu wake ambao ni sisi, kutuonyesha baadhi ya mambo ambayo hayana budi kukuwako. Kwa hivyo mimi naona kama ni Yohana huyo wa Ufunuo.
Tuendelee, tunaomba mwenye atapatikana na andiko. Naomba watu wawili wajibu. Mwalimu naona karibu, lakini mwalimu acha ukwe wa mwisho. Wacha tuende huko. Kuna mwingine? Ndio uzuri wa Bible study. Hata wewe unapata nafasi ya kuhubiri. Si ni kweli? Sasa mnasikia swali vile linaenda. Maana swali iko kilia. Huyu unajua ndio huyu aulize kuna kipengele ndani. Yeye ndiye aliyembusu Yesu. Si ni hivyo? Na akienda Matthew, John chapter 13 anaona kuna mwenye alimbusu ye. Sasa yeye anaangalia anashikanisha, basi si ni huyo? Hiyo ndio najua ndugu. Si ni hivyo kweli? Sasa yeye anajaribu kushikanisha kwa area hiyo. Haya mwalimu, mimi naona umetafuta research. Kuna research umekuwa umefanya hapa.
Hapana, niko mahali ingine, siko hapo, lakini hii kwa hilo andiko la ni Yohana 20 na 21 ama 20
Mhm. Oh, niko mm.
21:20.
Mm.
21, hebu anzia 16.
Naam. Nianzie 16 inasema hivi. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Na kidogo sasa hapo. Hapo mwenye anaambiwa atafugwa nani?
Petro.
Ni Petro, eh?
Naam.
Na hapo wako na mwingine anaitwaje? Yohana, si ndio?
Ni mwana wa Petro mwana wa Yohana anamuita. Simoni wa Yohana.
Simeoni wa Yohana.
Naam.
Lakini hapo yeye anasemekana anafungwa na apelekwe asipotaka.
Mm. Eh, naam, akishakuwa mzee.
Kwa hivyo yeye anatabiriwa kifo chake hapa, si ndio?
Mm.
Naam.
Lakini huyu mwingine anaambiwa ndio pale chini anasema huyu hafi,
Mm.
si ndio? Huyu atakufa, lakini huyu hafi, si ndio?
Eh. Eh.
Kwa hivyo Yohana hafi, lakini Petro atakufa.
Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Mpaka nitakapokuja.
Mm.
Unajua ukisoma 20:19 inasema ajapo Bwana. Kwa hivyo Biblia inaposema kuja kwa Yesu si lazima iongelee kuja mara ya pili. Maana hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa katika nyumba milango imefungwa akaja Yesu. Hatuwezi kusema alikuja mara ya pili. Akaja. Sasa hapa katika Ufunuo wa Yohana tunaona Yesu akaja kwa Yohana kabla Yohana hajakufa. Kwa hivyo inaposema atamuona hata kabla hajakuja si mara ya pili.
Mm.
Ninaona kama naweza toa hiyo.
Nadhani mwalimu ameenda vizuri.
Mm.
Na mwanafunzi mpendwa, hata kwa Revelation singi verse Yohana anajiita mwanafunzi mpendwa venye nani amesema. Na yeye kweli kwa wanafunzi wote wakiwa wanafunzi wangapi? 12. Na wengine wenye hata wakina Luka wenye walikuja nyuma, wakina Paul wenye walikuja nyuma, siku wenye walikuwa wanaingia nyuma, mpaka mwenye alichaguliwa Kefa. Wote wamekufa kwa upanga. Wengine kwa mawe, wengine kwa upanga, si ni kweli? Lakini John Revelator alichukuliwa akaenda akazikwa kwa mafuta moto. Ujue alikuwa achemshwe kama mandazi. Alipofikishwa kwa mafuta akawekwa kwa mafuta, hakuchemuka. Alipotolewa wakasema, kwa nini hamkuchemsha mafuta? Mmoja akajaribu kidole kwa mafuta, kidole kikayeyuka kikabaki ndani. Wakasema kamutu ni kachawi, kaende katupwe wapi? Huko Patmos, kakae huko, maana ni kachawi, hata moto akasikii. So walipomtupa kule, alikaa huko miaka yake yote mpaka kwa uzee. Ndio tunasemanga mwanafunzi wa mwisho alikufa AD about 100 AD. Tunapatana vizuri. So ye hakufa kifo cha upanga, alikufa kifo cha uzee. Aliishi akazeeka na akafa kifo chake. Tunaelewana vizuri? So jibu la mama la Ndasha, mwalimu wetu na wengine liko sawa kabisa. Mwenye amekufa kifo cha kawaida kwa wanafunzi ni yeye. Na yeye tena ndiye alikuwa the youngest kwa wanafunzi. Hata kwa roho ya unabii kuna andiko hapo inasema beloved disciple alikuwa ni nani? John. I think si Juda. Hiyo kumkisi haina maana. Juda alipomkisi Yesu, yeye ndiye alikuwa wa kwanza
Kwa hilo andiko si Yuda alikuwa ameshakufa. Si hapo inaongea Yesu ameshafufuka. Maana Yesu anafufuka Yohana 20.
Ehe.
Sasa 21 atakuwaje Yuda?
Haya. Hoja nyingine bado mwalimu anatoa. Hapo juu huyo alikufa Yesu akiwa msalabani.
Yuda alikuwa amejinyonga huko. Sasa hapa tuna Yohana 20 tunaambiwa amefufuka. 21 tunaambiwa kuna mwanafunzi anayependwa. Kwa hivyo hawezi kuwa Yuda, maana Yuda alikuwa ameshajinyonga.
Kabisa. Alafu kumbusu Yesu si kwamba kwa wanafunzi wote ni Yuda aliyaibusu.
Hata busu ilikuwa ndio salamu yao.
Walishinda kubusu. Ni huyu tu alisema nitakayemfanya mjue ndi, maana ilikuwa ni jambo la kawaida.
Ndio.
Lakini kwa wakati ule chenye alifanya usiku ule, sasa ikawa Yuda alibusu wakati akaitumia kama ishara ya mengi.
Yangu yenye ilikuwa inanichanganya ni Petro alipomuona akawa anashangaa akimuuliza Yesu, huyu si yule aliyekuwa amekuegemea kifuani mwako?
Yes.
Tena akamuuliza, si yule aliyekusaliti? Hilo ndilo lilikuwa lina
Nimesema hivyo.
Venye anaibreak, ndiye anaibreak vibaya.
Mwalimu, nafikiri swali lake
Haya, naomba isomwe. Kuna kitu umeongeza chenye hakiko.
kwa njia anauliza, anatoa 20, anasema Petro akageuka akamuona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata, ndiye huyo aliyeegemea kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni.
Ndio.
Akasema, Bwana, ni nani akusalitie?
Wakati
Alafu kidogo tu hata ndio muendelee. Kuna busu na kuna kuegemea. Sijui kama naelewana vizuri. Kuegemea nikikuja nifanye hapa hivi kwa kifua cha Bosco hivi, nimeegemea.
nauliza swali.
Chukua microphone tumie ndio uzungumze nayo, maana usije mkavaa.
Kuegemea ni ukilala kwa kifua cha mtu kuna kuegemea, na ukimbusu ni hivi unamhug, ile tunaita hug.
Kuegemea.
Sasa hata hapo mambo ya na Yuda alibusu, si ni kweli? So hesabu ya Yuda na ya huyu mwenye anaelezewa si moja, ni story tofauti mbili. So akasema si yule aliyeegemea kifuani pako, ni specific, iongelei nani tena.
Unasikia?
Hiyo inakufanya inakutoa kwa Yuda, maana Yuda hakuegemea, alibusu. Mwana ndugu yangu.
Alafu huyu mwenye ameegemea ndiye anauliza Yesu swali, nani huyu atakubetray? Nani huyu
Kabisa. Haya, endelea umalizie.
Haya, naendelea anauliza, ni nani akusalitie? 21 anasema, basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi.
Kabisa. Nadhani tumeelewana vizuri. Ndugu yangu umeelewa? Uko clear sasa? Maana hata kwa stori zenyewe tu zinaelezea. Alafu kuna key verse yenye inafaa ushike sana. Point ya kusema ya kwamba hapa hii story ni baada ya kuzikwa kwa Yesu ashafufuka. Sasa kama ni story yenye ashafufuka, Yuda alikuwa. Sasa anapoona mwingine hawezi kuwa Yuda, maana Yuda alikuwa ashaku.
Kabisa.
Sinaona hiyo tu ndio ya kufunga hiyo mjadala. Hata ukibaki tu na hiyo, hiyo imetosha. Haya, swali lingine. Haya, Mwenda.
Swali langu liko hapa katika kitabu cha Mathayo 27 verse 52,
Maji. 27:52, msomaji haraka haraka.
Kitabu ni cha Mathayo 27 aya ya
52, 53.
52 53. Aha, imefika mahali pale 52 inasema hivi: makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Hadi hapo.
Fika hapo. Sasa swali ni hii, kwa Biblia mimi najua kuna ufufuo, yani kuna resurrection mara mbili, lakini bado hii ni resurrection nyingine ya kwamba baada ya Yesu kufa, wakati hiyo siku Yesu alikufa, si unaona sasa wakati alikuwa anafufuka, alifufuka na watu wengine na wakaenda katika mji mtakatifu. So nilikuwa nauliza, kwani kuna resurrection mara ngapi? Juu hiyo bado ni resurrection. So hao watu ile mji wenye walienda pamoja na Yesu ni gani? Swali la pili, hiyo inaeleweka, si ndio? Swali la pili ni hii, mimi kuna kitu sijawahi elewa vizuri. Mwanaume anastahili awe ananyoa nywele pamoja na ndevu ama unastahili ulee kama akina Abraham? Hivyo tu.
Mmesikia maswali ni mbili, lakini naomba tujibu la kwanza ndio twende la pili. La kwanza limeulizwa, kuna ufufuo mara ngapi? Maana anaona watu walifufuliwa kwa Matthew. Yesu akifufuka kuna watu, miili aliinuka na ikaonekana kwa city.
Oh.
Haya.
Naweza jaribu kujibu nimwambie katika hiyo Mathayo 27:52, hiyo ufufuo ya watu waliofufuka wakati Yesu alipokuwa anaenda kwa Baba ilikuwa ni special resurrection. Kuna kipindi tulisoma hapa, sijui kama alikuwepo, tukasoma kuna special resurrection ilikuwa ile inaitwa ya kwanza, tunaweza ita aje, malimbuko hiyo.
Malimbuko.
So hawa watu walifufuka Walikuwa malimbuko ya kwanza ya Yesu kupeleka kule mbinguni. Ni kama venye tulikuwa tumesema, yani walipoingia, uliuliza habari ya mji. Acha kwanza niseme hivi, naona inasumbua. Kuna mji waliingia mtakatifu, sio mbinguni, kulingana na mimi, kulingana na kuelewa kwangu. Mi naona hawa watu waliweza kuingia mji mtakatifu ya Yerusalemu kutangaza kuwa hakika Yesu amefufuka, ndio waweze kwenda naye, lakini walienda hiyo mji ya Yerusalemu kwanza, juu inajulikana ni mji mtakatifu.
Yes. Oh, yes.
Alafu wakapaa, wakaonekana na watu wengi wakienda sasa, lakini walihakikisha kwanza wamepitisha habari kwa watu, Yesu amefufuka.
Okay. Okay. Okay.
Hiyo ndio majibu yangu.
Haya, tuendelee. Nani ameleta? Kuna mwingine ako na jibu different. Maana aya imetolewa na aya inatuma jibu lake kwa aya yenyewe. Sasa haina shida ya kusumbua kutafutana sana. Nilijibiwe. Maana ya shida ufufuo ni mara ngapi? Katika Biblia kuna ufufuo mara ngapi tumeiona? Eh? Ati? Basi niulize kwa njia hii. Katika Biblia ufufuo umewahi fanyika mara ngapi? Yenye imenukuliwa.
Ufufuo ambao umetendeka ama ambao tunategemea?
Yenye ishatendeka.
Oh, kuna mara kadhaa.
Eh? Kuna Yesu alikufa akafufuka, si ni kweli?
Naam, kuna amefufua mtoto wa Jairus, msichana wa Jairus.
Kuna ingine? Lazaro alifufuliwa, si ndio? Wenye walikuwa kwa makaburi wakatoka. Nani mwingine? Musa alifufuliwa, si ni kweli? Nani mwingine?
Kuna andiko linasema Musa alifufuliwa.
Inaitwa Yuda 1:9.
Yuda.
Soma tusikie kama ni
Aya.
Kitabu cha Yuda 1:9. Haya, Yuda 1 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Kuna mahali imesema alifufuliwa.
Haya. Umesikia swali? Ndasha niweke ndani swali tena.
Kuna mahali imesema amefufuka hapo.
Maana hapo wanasema walishindania kwa mwili.
Kwa mwili
So ikakuja ikaulizwa. Sasa mwalimu anauliza aje?
alifufuliwa.
Mumesema alifufuka,
Alifufuliwa. Maana jibu lenye Bwana anasema akukemee.
Mimi naomba hoja, maana watu wanasema Musa alifufuka. Sasa mimi naomba andiko Musa alifufuka. Msemaji akasema Yuda 1:9. Yuda 1:9 ikasema shetani alipigana na alikuwa anapigania maiti.
waling'ang'ania.
Sasa maiti kung'ang'ania ni kufufuka.
Haya.
Leteni hoja alifufuka.
Hoja.
Mi naona ni kama alifufuka, okay, si ni kama alifufuka sababu okay, sikumbuki verse exactly, lakini penye mchungaji alitusomea akasema alitokelezea Yesu na Musa na Elijah. Kwa hivyo ni kumaanisha Musa alifufuka, though hatuja
Basi sasa hiyo ndio jibu.
Tuko pamoja? Ni venye tu tuko kwa wengine wenye hawaamini pia mitandao vitabu za roho ya unabii, lakini hizo hoja ukienda kwa Adventist home uende wapi ziko clear kabisa.
Nimepata andiko ni Matthew 17:3.
Yes, hapo wakati anaonekana na Biblia inasema wafu hawana sehemu na walio hai.
Moja.
Kama wafu hawana sehemu na walio hai, si huyu ni mufu na walionekana wakikuja kwa Yesu, si ni kweli?
Anaonekana watatu
Na ile miili, so alifufuka. Lakini hapo tumemaliza, Musa alifufuka na ahadi za ufufuo yenye bado iko mbele. Tuna ahadi ya kusema special resurrection ya Revelation 1 verse 7. Tuko pamoja? 1 verse 7 bado kuna ufufuo ambao unaitwa special resurrection, ambao huu ufufuo Yesu asema hata waliomdunga mishale anakuja
namuona.
watamuona. Wakimuona wamefanya nini? Sina maana wamerudi hai, watamuona. Tutakaposoma, ukisoma kwa unabii inaelezea watapata special resurrection ya kumtazamia tu kisha walale, wakijua kumbe tulimuonyesha kidole Mungu, kumbe tulimchezea, kisha watalala. Lakini haimaanishi juu waliuzika hapo Haimaanishi wamekuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Wao ufufuo yao yenye inahesabika sasa ni wa pili ambao watachomwa na moto wa jehanamu. Tunaelewana vizuri? Sasa wao ni sahihi wanaingia motoni mwa jehanamu, wakumbukange tulimsulubisha nani ambaye ni Mungu.
Yes.
So hawa walifufuka na wao hapo ni special resurrection.
Asubuhi
Wale wenye walifufuka hapo, tutakaposoma sadaka ya malimbuko jinsi ilikuwa inatolewa.
wewe asubuhi ulisoma hii fungu hukusoma, lakini ulielezea ukasema vibanda miwili na hapa inasema tatu.
Sasa wao Yesu alikuwa atoke aende wapi? Mbinguni, kwenye alitumwa na Mungu duniani afanye na ndio sadaka ya malimbuko ilikuwa wakati ya kupanda ndio iproviwe mashamba yana vyakula yatazaa. Ulikuwa ukipeleka wana wa Israeli wametengewa siku ya kupeleka sadaka ya malimbuko, na ilikuwa ni tarehe 15.
Malimbuko.
Na tarehe, yes, tarehe 15 ambaye sasa kwa siku hii ilikuwa exactly imeingiana na tarehe. Sadaka ya malimbuko ilikuwa Sunday. Sasa wapeleke wana wa Israeli sadaka ya malimbuko ambayo wamevu baada ya Pasaka.
Umevuna.
Sasa Yesu naye jua aliyemtuma ni Baba wa mbinguni, ambaye sadaka ya malimbuko kwa kazi aliyokuja kufanya si ni watu watapeleka. Sasa hawa walichukuliwa kama sadaka ya malimbuko kuonyesha Baba kuna kazi inafanyika.
Na kazi.
So alienda na wao.
Na walienda mbinguni. Wako mbinguni. Maana ukiulizwa hata sahii wazee 24 ni akina nani? Hatujui, wako baadhi ya wale Biblia ijielezea zaidi. Na tukihesabu watu wameenda mbinguni ni Enoku, Musa, Eliya na nani mwingine? Si hao ndio tuko na record full. Sasa 24 wanatoka wapi? Ndio hatujui ni among hao. Tuko pamoja? Haya. Swali la pili, kunyoa. Naulizwa kuna watu wananyoa. Na unajua hiyo ni swali mzuri sana ambayo ni vizuri mwanaume anapaswa aache nywele
Pamoja
na ndefu ama anyoe ndefu zote ama anyoe aje.
Hiyo ya kunyoa.
Na pia kwa hiyo swali ya nywele pia mimi nitatia nguvu na changizo fulani na mimi nitatumia aya kitabu cha Walawi, hebu nisome 9 konga
19:27.
19:27. Naam, 19 verse 27, mambo ya Walawi inasema hivi katika 27, msinyoe denge pembe za vichwani, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Tenge, yeye anasema msinyoe tenge nini? Pembe za vichwa zenu, si ni kweli?
Naam, hizo ni kama box, mohawks ama
Matenge tusome Kiingereza tusikie nini.
na
Soma Kiingereza.
naam,
Hata mtu wa good news inakaa vizuri.
mambo ya Walawi 19:27. Hiyo hata inasoma vizuri zaidi.
Inasema kwa Kiingereza, "You shall not round the corners of your heads, neither shall thou mare the corners of their beards." Corners.
27.
Corners.
27.
Yeah.
20,
27, 19:27.
1927.
Hapo ni Biblia imesema tusinyoe nini?
Na bado inaendelea 28 ikiongelea tatu, inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana.
Naam.
Sasa nikiweza sema ni kwa ajili ya wafu, nisichore tattoo ama nisijikatekate ama nisipige hizo kati kwa ajili ya wafu. Kwa hivyo kama si kwa ajili ya wafu, je, nikiweka
Hapana, imesema nor print any mark upon you.
ya hapo juu?
Imesema imespecify wafu, alafu ikarudi ikasema nor print any mark. Kwa hivyo si tu kwa sababu ya wafu, hata tu yoyote tu maua.
Nduta hapo amefunga hiyo mjadala. Kuna noro. Haya.
Sawa.
Sasa kwa andiko yenye huyu ametoa Walawi 19:27, mtu asichanje nini?
Denge.
Kwanza hizo vitu zenye tunaongea pale, alama zozote kwa mwili, si ni kweli? Biblia imekataa. Alafu tenge nani mama hapo no.
Nisome Kiingereza kwa New King James Version vile inasema 27, you shall not shave around the edges of your head, nor shall you disfigure the edges of your beard. 28, you shall not make any cuttings in your flesh or the death, nor tattoo any marks on you. I'm the Lord.
Mmesikia venye imesema?
27 inaenda na 28 sababu imeandika Noah, neither Noah, sio inaenda pamoja.
Yes. Aya, na naomba saa zingine Bible study hufanyika alafu mtu anaanza kusema ni mimi wanahubiri ama ni nani. Tukifanya Bible study, Biblia ni upanga, unakataa ngapi?
Yeah.
Wili.
Sasa hapa tunasoma tu, tunatafuta kuele.
Kuelewa.
So tusishinde tukifanya Bible study ukianza kujipima kiatu ndani. Si tufanye tu Bible study venye Biblia iko, si tunasoma tunazidi kusonga mbele. I think hivyo itakuwa mzuri, si ni kweli? Maana hata wewe kama umenyoa zero mdomo, hakuna shida. Juu mimi najua mnapenda sana, mnaenda mnanyoa mdomo zero hivi. Na mimi wengine naambia kusema zero, hata unaambia ndevu zako ni zero, hakuna haja hii. Afadhali hata uweke pembe. Sasa hiyo vitu yote ni Biblia inasema, inakubali na inakataa, si ni kweli? Saa inaelezea nini ufanye na nini usifanye. So Biblia already hapo imesema kunyoa style ni kama styling. Maana style lazima utachonga nywele. Biblia imesema hiyo hapa, wewe ukinyoa unyoe tu nywele zote ziishe kwa kichwa ukuwe msafi.
Hapana.
Tunapatana vizuri? Biblia inaongelea kuhusu kunyoa nywele, mtu ukuwe clear.
Na mahali ameongeza hata ndevu, alikuwa ameongeza.
Hata ndevu. Na kwa hiyo aya imeongelea kuhusu ndevu. Si imeongelea hata ndevu edges za vichwa, ina maana ni nywele zote. Lakini najua hiyo swali ndio itoke, Biblia inasema ni kukaa na ndugu kukaa pamoja. I think mwalimu utanikumbusha. Ni kama kupaka mafuta katika ndevu za Ibrahimu. Ndugu akikaa pamoja na amani na upendo.
133 Zaburi.
33 Zaburi.
133.
133, naomba isomwe.
133.
Maana pia inatuambia tukae na ndevu ama inatuambia nini?
133 inasema hivi katika 133 aya ya kwanza: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Ndio. Tunapatana vizuri. Sasa hapo inaelezea ndevu za Haruni, mafuta yakishuka ni kama ndugu akikaa pamoja. Mimi maandiko ambayo ndaenda makuhani walioingia katika priest kule most holy, Biblia ilikuwa imetoa sheria ya kusema wanyoe nywele zote, anakata zote kabisa, anatoa nywele zote, hata ndefu alikuwa akai, wananyolewa zote, anaingia akiwa ana. Ukisoma Leviticus hiyo chapter 25 usome, utasikia zile condition za kuingia wapi, walikuwa wameshauriwa wanyoe nywele zote, mpaka za ndefu walikuwa wanaambiwa watanyoa hizo ndevu zote, watakata hadi ndevu. Lakini kwa watu wengine nywele zao walishauriwa wakate, isipokuwa na mmoja Samsoni ndiye aliambiwa asikate nywele zake. Na ukisikia anaambiwa asikate, ina maana watu walikuwa wanakata. Tunapatana vizuri. Lakini unapoangalia kwa watu ambao watu wa kawaida walikata nywele, lakini ndevu kuna wenye walikaa nazo. Na Biblia ukisoma hakuna pahali imelazimisha mwanaume kukata ndevu. Mtu akiwa na ndevu mrefu hakuna andiko itasema amefanya dhambi, lakini akiweka style ni dhambi kwa mwanaume. Tunapatana vizuri. Sasa na kwa nywele Biblia ina maandiko. Kwa mfano tuende kwa Paul. Unajua watu wasemanga wazungu wanakaa na nywele, si hivyo.
Kwa hivyo nikiwa na nywele kaya si dhambi.
Paul pia alikuwa na nini 1 Corinthians 11 verse 13.
11:13
Yes. Alafu niwaonyeshe andiko penye walinyoa wanafunzi. Kuna mwanafunzi mmoja alinyoa nywele zake. Jua kuona.
inasema Wakorintho wa kwanza 11:13. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Sijui kama tunaelewana vizuri. Unaona aje kimwanaume kikifanya hivi? Amekaa hapo anafanya, anarudisha nywele inafunika macho, anarudi.
Inasema, does not the very nature of things teach you that if a man has long hair it is a disgrace to him?
Rudia tena madamu hakusikia. Soma tena vizuri.
Inasema hivi katika verse 14. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Sasa maumbile, yani mwanaume venye ameumbwa, akivaa nywele, akionekana na nywele ndefu inakuwa ni aibu kwa. Najua kuna watu wanasemanga Yesu alikuwa na nywele ndefu. Hiyo ni movie, ni yake hata amekuwa Kenya juzi. Hatujui. Si ni kweli? Sasa mwanaume nywele ndefu Biblia inakataa, inasema ni aibu kwake mwanaume akiwa na nywele mrefu, lakini kwa mwanamke inasema ni fahari kwake.
Inakataa.
Na ukisoma Act verse 18:18, hebu nisomee 18:18.
Matendo 18:18 inasema hivi: baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye.
Naam.
Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri.
Sijui kama tunapatana vizuri. Paulo alikuwa ananyoa. Hata Biblia inaandiko. Alipoenda kule akafanya nini? Akanyoa kichwa chake. Sasa hatusemi, najua Paulo akuja kama Steve watapelekana tu. Alikuwa anaonekana kichwa chake manywele zikikaa, anakaa? Nywele, maana yeye ndiye alisema kule ni aibu. Sasa yeye sema ni aibu na tunaandika alinyoa, alafu tuseme alikuwa na nywele mrefu. Wanaume hunyoa nywele katika Biblia, ndevu ndio hatuna maandiko ya kusema akate atoe ama akae nazo. Lakini makuhani waliokuwa wanaingia sanctuary, most sanctuary, walikuwa wanaambiwa wakate nywele zao zote. Wao tu ndio walikuwa wanakata paka ndevu. Lakini wa sasa akiweza patikana ana ndevu mrefu, lakini bora asipatikane ndevu na nywele. Biblia imekataa. Imekataa. Na ujapokata yote, Biblia inakukubali, hikukatai. Kuna ndugu yangu hapa anainua mkono alafu nirudi kwako.
Kama mngekuwa mnasoma Kikuyu ingekuwa inaingia vizuri sana, kwa sababu
Kikuyu naweza kusoma kama iko Biblia Kikuyu.
Kama tunge Kikuyu. Oh.
Biblia ya Kikuyu inasema
Hebu soma, kuja kwa mic hapa.
Naweza hata nikasoma ama naweza kusaidia, nipe.
Ni verse number?
hiyo hiyo tulikuwa tumesoma hiyo, nimesoma yes.
Aya 19 verse 27. Inasema hivi: mutikaneje mitwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ,
Kile
wenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie.
Sasa soma hiyo
Kikuyu inataka mtu mwenye anaelewa kusoma kabisa. Soma hiyo ingine.
Sasa Kiswahili inasema kuna sababu eh?
Huyo.
Oh, verse ya 8 aya 28 inasema 28, kana mwĩtemenge mĩĩrĩ yanyu o na atĩ nĩ ũndũ wa kũhuka ngoma,
kwa hakira
kũhaka ngoma.
yes. Hii inamaanisha
Asante, kabla uelezee kuja, naona uko na Kikuyu flowing. Hebu kuja, shika.
Wewe ndio soma wewe.
Hebu soma hiyo Kikuyu vizuri. Aya, alafu usome ukielezea.
nitasoma tu hii 28. Inasema kana mwĩtemenge mĩĩrĩ yanyu ona.
Soma na nguvu.
Weka nini? Weka nini?
Weka hiyo 27.
Haya, inasema mũtikanenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ. Sauti niongeze.
Aya, soma basi niseme na nguvu.
Mũtikanenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ,
Mũtikanenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ,
kana wĩyenje nderu ciaku
kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie,
mĩthia-inĩ ũciĩthũkie, kana mwĩtemenge mĩĩrĩ yanyu ona atĩa nĩ ũndũ wa kũhaka ngoma,
kana mwĩtemange mĩĩrĩ yanyu nĩ ũndũ wa atĩa? Nĩ ũndũ wa kũhaka ngoma.
kana mwĩore mĩokia ona hanini. Nĩ niĩ Jehova. Hii inamaanisha msinyoe nywele zenu kwa sababu ya Reason zingine za kupakia za kupaka shetani.
Ibada shetani. Amen. Tunaona Benaki inaelezea poa.
Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo mwenye swali kunyoa,
Na kunyoa kuacha ndevu style.
Hiyo ni mbaya.
si ndio? Umesomewa mpaka mother tongue.
Kwa hivyo hata kichwa hatufai kunyoa mabox.
Kama ya ua ni style.
Sasa mimi kama saa dunia kweli ina style zake. Dunia ina style za mavazi ambayo ukivaa hutaibika na ina style mpaka za kunyoa. Sasa ni wewe utaamua utafuata ya Mungu ama ya dunia. Maana pia kuna mavazi ya dunia. Sasa ukiona Mkristo amevaa t-shirt, kaa ni kama mwanaume kanatembea hivi kamejaa imesukuma mwili yote, utaweza mfananisha na mwanafunzi wa Yesu? Kweli ni t-shirt imekufinya, unatembea kifua yote, mtu ataweza kufananisha hata akuite pastor. Sina wewe ni kama mtu fulani huko unafanya gym huko kuna mazoezi ya aina fulani. Sasa nguo yoyote unavaa ama unanunua, inua juu uangalie, na hii pastor ataweza vaa. Na Yesu akiweza kuja duniani leo ataweza sema nisaidie. Na kama Petro ataweza fufuka alale kwako, ataweza sema vazi langu ni chafu, nipe moja nitoke. Ataweza vaa atoke nayo. Kama akili zako zitakwambia hapana, usinunue hiyo nguo. Ukinunua we unapigana na mbingu. Tunaelewana vizuri? Kwa Mkristo hiyo hakuna, kataana naye kabisa. Na tunaambiwa kidogo ukoma ilikuwa imefananishwa na dhambi wakati ule, na mavazi yenye ulikuwa unavaa wakati wa ukoma, wakati unaponywa unaachana nayo kabisa, au rudi. Na tunaporudi kwa dhambi ambayo umetolewa kwa dunia, staili za dunia, mavazi ya dunia, ukabatizwa ukamkiri Kristo, ukirudia yale umerudi katika ukoma. We ni mtu unahitaji kubatizwa tena. Nitakana uachane na yale mavazi ya kidunia kabisa, uvae mavazi ya kumreflect nani? Kristo, appearance yako. Hapa nadhani tuko sawa ndugu yangu. Haya, swali lingine, swali sasa tuende mbio mbio. Amonje swali ya haraka.
Wacha niulize yenye nilikuwa nataka niulize kwanza. Hiyo tumeongelelea ya wababa, sasa tukuje kwa wamama.
Yes. Haya.
Mimi nikisoma hii First Corinthians 11, haya si inasema Yesu mwanaume, ya Yesu ni mwanaume wa kichwa.
Ni kichwa cha mwanaume na mwanaume ni kichwa cha mkewe.
Kichwa.
Ehe. Alafu sasa inasema kama ni mimi sasa mume wangu yeye ni kichwa changu, si ndio?
Yes.
Na kuweka vyenye nitaweka nywele zangu ni kulingana na vyenye inamfurahisha.
Yes.
Nikikuja kwa Timothy inanikata, inasema nisishuke, nisivae mavazi sijui ya bei kali. Kuna vyenye tu hiyo bibi anajua, najua atatuambia ni wapi.
Haya.
Sasa mimi inanishinda nini? Aya, ile style yenye mi naweka inafurahisha mwenye niko na yeye. Tena pale kwa Timothy inasema nisishuke. Sasa mwanamke na yeye anastahili akae aje kwa nywele?
Mmesikia swali? Haya, ni kuinua mkono na kujibu haraka haraka. Mmeelewa swali? Nyinyi wanawake mnastahili kukaa aje kulingana na Biblia? Nduta, naona ni kama uko tayari kujibu. Tungependa hata wanawake wajibu hilo.
Yenye naweza changia ni ya kwamba Biblia inaposema mavazi kwa kichwa, okay, nywele ni inafunika kichwa.
Naam.
So kama mwanamke, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba nywele ikiwa ndefu ni vizuri, ni fahari kwake, ni fahari kwake.
Ni fahari kwake.
Ni hiyo tu 15.
Verse 15.
Yeah. So nywele ndefu, mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, maana zile nywele ni kifuniko kwa kichwa chake. Alafu wamesema Timothy anasema
Shuke.
tusisuke nywele.
Elaborated hairstyles.
So okay, kwangu kulingana na mimi, mwanamke ni akae na nywele kama yenye mama ako nayo, kulingana na mimi iko sawa, maanake imefunika kichwa chake. Kuna tofauti ya mam na Bosco. Bosco amenyoa, lakini mama amekata. Maanake kwa kichwa ya Bosco iko hivyo, lakini ya mama imefunikwa na nywele. So mi mwanamke akiwa hivyo ni sawa, ama Akifunika na kitambaa pia ni sawa, ama nywele pia ifunike kichwa chake. Saa ubaya ni nikuwe sasa mimi nikuwe sasa nimenyoa kama Bosco, hapo pako na shida kwangu kama nitakaa kama Bosco, lakini nikiwa kama Bosco nifunike na kitambaa niko sawa.
Kwa hivyo hata nywele kama ile ya Shivaji basi ni makosa.
Kulingana na mimi.
Lakini huyu anauliza, nimemshika akiweka nywele ashuke juu afurahishe mwanaume yake ni vibaya?
Nywele, yani hizi tunaongezanga
Hiyo swali yake.
Maana hiyo ni ya kuongeza, hiyo sio yake,
Na ndio maana pale Timothy amesema tusishuke. Sasa sijui ni tusishuke hizi zetu ama ni hizo za muongezo, huwa sielewi.
hiyo ya muongezo.
Sasa yake anaweza
Hizi zake anaweza
nywele yako mwenyewe unaweza ukashuka.
Yake manake wale wanawake I guess waliokuwa wanaongelewa pale ni Wakorintho na I guess walikuwa wanasonga,
Na wao Wakorintho wa saa wa hizo wa saa hii.
lakini wako wanaongeza I guess wenye wanaongelewa pale wako na nywele, unajua nywele zetu wa Afrika si sawa na za wale. I guess walikuwa wanasonga zile nywele zao natural. Yeah.
Jibu ni gani?
Haya, ndugu yangu.
Hii inamaanisha ukiangalia mambo yote kimungu hautakosea mtu, hautakosea Mungu. Inamaanisha ya kwamba na kwigemia kwanyu gutigakorwo kuri kwa kwihumba goro. Inamaanisha ya kwamba ukitaka sana kusifu, hata Biblia inasema kuna mahali inasema na mwanaume akitaka kujisifu penye amefaulu, ajisifu kulingana na amefanya nini, amepata maandiko.
Amemjua Yesu.
Kwa hivyo mwanamke kama anakuja kanisani, zamani zile wale wa Korintho wakiwa wanakuja kanisa, wanakuja akiwa anagongesha kiatu kutoka huko mpaka anafika pale mbele na ile mavazi amevaa. Sasa ikaonekana hiyo ni disgrace, hata watu wakisoma wewe hau
Sahi.
Concentration
concentrate inakuwa ni kwa huyo. Hata mkiwa kuna kitu mnajadili, mawazo inapotea. Ndio maana anasema ya kwamba ukitaka kujivalisha mavazi, vaa tu ya kawaida yenye haita create nini tension kwa watu.
Amemaliza yeye kusema. Kuna mwingine mwenye naona anachemka, anaona hapa lazima atetee. Nimesikia wamama wakisema wameruhusiwa washuke nywele natural, muongezo ndio wajaruhusiwa. Ni hivyo mmesema?
Huyu ndio Nduta amesema.
Nduta umesema hivyo?
Mimi sijasema.
Ah, Nduta ameruka hiyo kesi.
Hapo hivyo kwa kusonga,
Imesema tu kusonga but haijasema kama ni
kusuka. So kusuka ni maybe
Mimi ni hivyo,
Oh,
natural na hata hiyo ingine.
nakubali na hiyo.
oh, Madam Health amesema wasonge natural.
Kusonga nywele natural. Yeah, ama akate kama hata maintain kusonga akate.
Yes. Ni vizuri kukubali. Ujue mlitingisha vichwa. Mama Peshi umesema aje? Wewe unafikiria aje?
Usonge.
Mi kusema kweli sijaielewa vizuri. Biblia inasema usishuke nywele. Sasa kushuka imesema ni natural ama ni usiongeze?
Ni zote.
Sasa mi kwangu hapo sijaielewa.
Lakini naweza waongeza, wakati ule hakukuwa na nywele za kuongeza. Hii kitu imekuja juzi. Hiyo zilikuwa sawa, zilikuwa na
Kwa hivyo ni natural. Natural.
ili kitu imekuja juzi ndio mtu muhindi kule anatoa nywele zake huko kwa mtu anatuletea, wengine wanatoa kafara.
Aya, Lina nayo acha kuangalia hapo hivyo. Unasema aje, uko upande gani?
Niko hiyo ya ule ile yenye inasema
Ya? Eh.
ukate nywele ama unini ama uache ikae hivyo ama ukate.
Sawa, ukubaliani na kushuka.
Na ameshuka na kichwa imeshikwa.
Na wewe Mwajuma huko. Wamama ni wanajibu hiyo kwanza, na wewe Jacqueline jibu hiyo.
Mwalimu naona ameshika sawa.
Kila tunaenda na laini. Uko upande gani?
Nywele lazima mtu ashuke. Unasikia hoja?
Ehe, yeah.
Nywele lazima mtu ashuke.
Awacha aongee.
Andiko. Wacha nipite na hiyo kitu kwanza.
Nakupatia.
Mwalimu.
Na ndio maana unaambiwa unyoe kama
Huyo amesema kushuka ni lazima, maana Waafrika tuna shida na nywele. Kuna mwingine hapa sikuwa nimemuona.
No.
Wewe unaamini aje? Njiwa mama ndio nadili na nyinyi leo ni yenu. Wewe unasema aje?
Mimi chenye naweza kuchangia ni vizuri kukata nywele iwe fupi kama uwezi ukachunga iwe mrefu.
Sasa ukubaliani na kushuka?
Umeshuka.
Ama unaweza ukashuka natural yako peke yake, usiongezee vitu zingine, kwa sababu nasikia za kuongezea nyingi zinatoka sijui ni mikia za farasi, nywele za wahindi.
Oh, ni vizuri kujisema.
Saa hizi hazikubaliki kwa Biblia.
Haya, si mmesikia majibu ya kina mama zetu na kina wake wetu na kina dada zetu. Kwangu nimeambiwa kushuka ni la.
Lazima.
Hakuna mjadala hapo.
Imekauka.
Haya, uko na andiko yoyote kushuka ni lazima usaidie mama wenzako? Haya, sawa. Na Madam Weldi amesema kushuka bora tu si mwongezo. Sasa haya, na Kagirine amesema hiyo mwongezo haikukuweko hiyo wakati inakatazwa. Sasa hiyo atakujibu. Lakini sasa naomba nimpatie mwenye kujibu wa kwanza, mwalimu. Karibu, naomba udili na hiyo.
Lakini mwalimu, kabla mwalimu aseme hapa, ninaona tuko na wadada wameshuka.
Haya.
Wacha nichukue Madam Healthy na Madam Bosco. Madam Healthy anaweza kumwambia Madam Bosco, wewe umeshuka nywele, naye amwambie na wewe umekata nywele. Lakini ukisoma hiyo First Corinthians chapter number 11,
Verse 6 na 5 hapo.
hebu soma hapa hiyo wamesoma, hebu soma verse 10.
Walawi 11:10.
Hapana.
Oh. Haya, 11:10 inasema hivi, First Corinthians katika aya ya 10 inasema, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Imemfanya mwanamke awe na nini?
Dalili ya kumilikiwa.
Dalili ya kumilikiwa.
Dalili ni nini?
Sign, ishara
Ni nini hiyo?
Ishara.
Ishara gani?
ya kumilikiwa.
Hiyo ya kumilikiwa ni gani?
Ya kutawaliwa.
Hebu soma na
Na mavazi.
hiyo
Hebu ongeeni haraka haraka.
hiyo topic inafaa muifundishe kwa upana. Hiyo ya kunyoa, kuvaa, kutovaa.
Saa 8 tukimaliza ya kwako nataka nipee mwalimu, alafu saa 8 tukimaliza nitaipeleka na historia. Ndio wasomee historia yake pe kulitoka mpaka pe kunaenda. Si ni kweli? Lakini
Lakini si kwa muda juu hatufuati protocol zile.
Ona, tunaita ili wale walio kole kwa mtandao wasikie, tunaomba karibia hapo.
haya, pita piteni hapo alafu tulete mwalimu sasa waongose vizuri hapo. Naona eti atezana na nyinyi.
Tondũ wa ũhoro ũcio-rĩ, mũndũ-wa-nja agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ena rũũri mũtwe rwa atĩ
Rwa ati
mwathwo agĩage na ruoro nĩ ũndũ wa araika.
Sasa hiyo dalili hiyo ya kuwa na
Mwadho
sign
ni nini?
amemilikiwa.
ya kuonyesha kwamba anamilikiwa.
Anamilikiwa.
Si Biblia iko na jibu jamani. Hapo hivi.
Ukikutana sasa na Madam Healthy na ukutane na Miss Bosco na ukutane na yule anafunga kitambaa kichwani, msimame hapo, mtabaki tu kupigana, kwa sababu huyu amefunga kichwani, anasema hii ni dalili ya kumaanisha mimi ninafanya nini? Mimi ninamilikiwa na ninakaa hivi kwa sababu ya malaika. Naye Madam Healthy atasema Biblia inasema nika, naye Miss Bosco utamweka wapi? Sasa unaona
Sasa unasonga sababu ya kufurahisha mume wako.
hizo vitu tutabaki tu kugongana kugongana. Mimi kuna vitu zingine nasemaga tuache dhamiri yako, dhamiri yako ndio itakufundisha.
Ngoja, hii ni mjadala.
Okay, tushafundishana hivyo vyote, lakini dhamiri yako uiwache tu kwa sababu iko uhai. Venye itafanya nini? Itakuelekeza, itakufundisha. Kwa sababu sasa tukirudi hapo, inafaa kukua mwanamke yoyote ambaye ni mcha Mungu afunike kichwa yake kwa kitambaa.
Na nini?
It's not like that.
Na lakini Biblia imesema kama mavazi. Biblia imesema hivyo.
Haya, ninaomba nimeelewa darasa.
Eh.
Fanya aje hapa?
Zile nywele imekuwa kama kitambaa
Asante.
Kuelekea kitu hapa kwa sababu ya malaika kwa sababu ya malaika.
ya kumilikiwa.
Usikae kama malaika.
Haya, naomba tufikie hapo sasa, mfocus mbele. Najua mtaulizana mwisho, tutabaki na mijadala mijadala. Sasa hapa ninaleta mwalimu awaelekeze, na saa 8 ndio tuingie kwa hii yenye ilikuwa ya Covenant. Nitaipea mkutasari wa historia. Karibu mwalimu.
Haya, kwanza hapa hatuko katika sehemu ya mkutano wa chief ama mkutano wa wanasiasa. Huu ni mkutano wa Mungu, na mkutano wa Mungu huwa unaitwa kanisa.
Amen.
Tuko pamoja? Na kanisa si haya mabati. Kanisa ni hawa watu wamekaa, na hawa watu wamekaa, kuna wanaume na wanawake ndani ya kanisa. Na kile ambacho kinafanya kanisa liwe la Mungu ni kanisa ambalo liko na umoja, na umoja wa watu wa Mungu unaunganishwa na ukweli, si ukweli na uongo. Kanisa la Mungu halina madoadoa. Ni ila uchague uwe ndani ya kanisa ama uchague uwe nje ya kanisa. Mambo ni mbili. Unaweza ukakaa kwa hii kiti na uko kanisani. Kile ambaye kitafanya uwe kanisani ni kukubali ukweli, na ukweli ni maandiko. Na maandiko ukisoma ukiwa na mambo yako, unataka maandiko yaseme vile unavyotaka wewe. Ndio pahali ndugu yetu amesema dhamiri. Dhamiri yako haiongozwi kinyume ya maandiko. Kwa hivyo ukiona umeongozwa na dhamiri ukafanya tofauti na mwenzako, jua ya kwamba hapo Roho wa Mungu hayuko. Kama Roho ya Mungu yuko na anawaongoza katika dhamiri, atawaongoza katika ukweli moja, maana hakuna ukweli mbili. Ukweli ni moja. Sasa tunapokuja katika hali ya wanawake, mwanamke kwanza usiangalie nywele ama uangalie longi ama uangalie skati. Kwanza ukumbuke ya kwamba mwanamke anafananishwa na kanisa. Na kanisa ndani ya Biblia, kanisa ni mbili, kahaba na kanisa safi. Kwa hivyo wanawake pia wakati wanapovaa wanawakilisha kwa kile wamevaa, wanawakilisha hizo kanisa mbili. Vile unavaa unaweza wakilisha kahaba ama uwakilishe kanisa safi. Tuko pamoja? Ukiangalia lile kanisa kahaba katika Ufunuo 17 unaona limepambwa kwa dhahabu, lakini lile Ufunuo 12 halina lile yale mapambo, haijaandikwa hapo. Sasa wanawake nao wanaambiwa kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Unaona eh? Kuwe ni utu wa ndani, walivyojipamba wanawake watakatifu waliomcha Mungu na wakawatii waume zao. Tunaelewana? Sasa Mungu anapozungumzia wanawake, mwanamke amezungumziwa sana kuliko mwanaume ndani ya Biblia. Kwa sababu kama kuna mtu anaweza haribu kanisa ni mwanamke. Na tunapozungumzia kanisa, hatuzungumzii hapa, kanisa inaanza kwako nyumbani. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anaweza kuonyesha uchi wa nyumba yako ni mke wako. Mimi hata saa hii nikawa niko na nguo mbili, ni ngumu sana hata kujulikana. Lakini mke wangu akararukiwa na nguo, watu watajua tu. Kwa hivyo mwanamke anaonekana kuliko mwanaume mwenyewe. Unaona? Unaona Sivaji hata akikuja na tai imekaa hapa, hakuna mtu atashughulika na yeye, lakini yule bibi yake wanaangalia, na bibi yake akionekana akapungukiwa, inakuja kwa Sivaji. Ndio unaona Mungu katika Eden hakuita Eve, aliita Adam. Lakini mwenye alileta hii maneno yote nani? Kwa nini aliita Adam? Singeita Eve, zamani yeye alienda kuleta. Ni kwa sababu mwanamke kwanza ni kitu ambacho ni kidhaifu. Na wanawake, kuna vitabu zingine huwa nasoma za Muhammad ni za ukweli. Anasemaga ukweli. Anasema wanawake ndio watakuwa wengi jehanamu, na ni ukweli. Hata ukiangalia ni ukweli.
Hata ukiangalia saa hii katika makanisa ya manabii wa uongo, niambie ni wanaume wangapi na wanawake wangapi? Fanya hesabu.
Wanawake ndio wengi.
Ikikuja tu dini tu ambaye ni dini tu ya ajabu ajabu, wanawake wanajaa. Yaani wanawake ni rahisi sana kupotea kuliko wanaume. Wanaume wana think twice kidogo. Lakini wanawake wanaingia tu chwa kichwa kichwa. Angalia Uori. Uori amebeba wanawake ama wanaume?
Wanawake.
Wanawake amebeba kubeba. Sasa ndani ya kanisa la SDA kitu ambayo imefanyika, wanawake wamekataa kuzaliwa mara ya pili. Hiyo tu. Usifikiri kuna kitu kingine inasumbua. Hawa wote unaona wameshuka nywele, kuanzia huyu wa Shivaji, huyu wa Bosco, huyu wa Gaigai alinyoa juzi na kwa nyumba hawa wote hawa. Ile shida tu ni hiyo. Unajua unapozaliwa mara ya pili ulazimishwi, inakuwa ni asili. Unakuwa usifikiri hawajui. Hata yule washivaji amesema kushuka ni lazima, muulize kama ni vibaya. Anakuambia tu ni vibaya, lakini anasema lazima. Unaona? Sasa ile kitu ambaye ninataka niwapee siri. Wanawake, unajua mwanamke wa Kiadventista kumfundisha ni rahisi kuliko wa Kijumapili ama asiyemjua Mungu. Maana hii ni wimbo imeibwa tu kila siku. Si ati ya kwamba ni kitu ambaye haijaibwa. Hii ni kitu imeibwa, imeibwa, tena imeandikwa wazi mpaka kwa roho ya unabii. Kwanza kuna mahali Ellen anaandika anasema ya kwamba hata hiyo ni kitu siwezi kusema kwa watoto, lakini ameshaandika kuhusu hawa wanaoshuka nywele. Na ameiweka wazi ya kwamba nywele kado na vile Biblia imekataza ni kama sigara. Unaona ile sigara inaandikagwa inadhuru afya yako. Ni hivyo hivyo kwa nywele, wale wanaoshuka nywele. Hata ukiwauliza siku yenye wameshukwa hawalalagi, anagogagoga hivi ati anakuna. Yaani hata imemuumisha kichwa chenyewe. Unaona iko na madhara kwa mwili wako kando ya kwenda kwenye mambo ya kiroho. Kitu kingine ya pili ni ya kwamba Biblia imeandika inasema musije mukahusikana. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume sikumbuki kidogo, na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. Kuna aliko Matendo ya Mitume 2 tutaliangalia baadaye. Na ukiangalia nywele huwa inatolewa sadaka kwa masanamu. Kwa hivyo hauwezi kujua ni gani uko nayo, maana ile inatolewa sanamu haina kala, ati ni hii na hii itolewi. Kwa hivyo ili Mungu akuondoe kwa hiyo kitu, anakataza usishuke. Maana ile kitu kuna mtu amesema siku hiyo haikukuwa hii nywele, lakini hata kama haikukuwa, Mungu si ati ya kwamba hakujua inakuja. Kwa hivyo anaona mbele Mungu. Kwa hivyo anakataza kitu ambaye kitaleta madhara baadaye. Unaona eh? Haya, kitu kingine, kwa mfano nitumie huyu mke wa Bosco. Hiyo nywele unaona ameweka hapo, usifikiri ni shilingi 2. Hiyo ni pesa kadhaa ameweka hapo. Lakini ukimuuliza anatoa zaka pesa ngapi, na umlinganishie na hiyo nywele, utapata ya kwamba hata ile pesa anayetoa zaka haitoshani na hiyo ameshuka nywele. Na hiyo nywele ambayo ameshuka haina protein wala carbohydrate. Haina faida yoyote kwake, kwa sababu yule ambaye ni mume wake ni huyu. Tuko pamoja? Na ako hapa kanisani na anajua kushuka nywele ni vibaya. Kwa hivyo ule mke wake hata kama angenyoa, ina maana ya kwamba Bosco angempenda. Tunaelewana? Kwa hivyo hawezi sasa akani convince ya kwamba ameshuka ndiye apendeze huyu. Maana huyu kama naye anapendezwa kwa kushuka, ina maana ya kwamba hata sijui anafanya nini hapa kanisani. Unaona, mimi hata kasiela kaka kangu bado ninaona hata nitakakataza. Maana nikikaendelesha hivi hakata acha kakiwa kakubwa. Lakini na shida nitakatumia njia gani? Maana kamekuwa hii nywele yake tena nikikaambia nyoa, naona tutakosana ile makosano makubwa. Kwa hivyo ile kitu naona nitatumia njia gani nikaondoe kwa hii kitu. Maana hii kitu ni madhara yake ya baadaye. Tuko pamoja? Maana bila sema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hivyo ukitaka kuokoa binti yako utamuokoa akiwa mdogo. Akiwa mdogo.
Unajua kuna kitu ambaye mwanaume unaona, lakini unaona wacha nitafute na hekima ambaye nitakuja kutatua hili jambo. Sasa sikia, Biblia inasema wazi ya kwamba wanawake wasishuke nywele. Inaposema kujipamba kwa mavazi ya thamani, haisemi usinunue nguo ya bei kali. Hapana, lakini kila mtu ana nguo ya bei kali kulingana na mapato yake. Huwezi kuniambia leo wewe utavaa kama mke wa Uhuru. Mke wa Uhuru anaweza kununua nguo ya 10,000 kwa wiki ama kwa siku, maana ako nazo. Sasa wewe kibishana naye, utapata ya kwamba wewe unakibishana na yeye, unabaki ya kwamba masumbuko yenye umeleta kwako ni mingi kwa sababu ya ile nguo unang'ang'ana naye. Maana kama kuna kitu ambaye kinaweza kumfanya mwanamke kuwa mfungwa ni nguo nayo, maana anakibishana na kitu inaitwa fashion. Tuko pamoja eh? Ama hata hiyo iko kwa kanisa ya kwamba huyu alivaaje leo na mimi nataka nivae hivyo hivyo siku nyingine. Sasa wanakibisha si ati ya kwamba Mungu hakuona hiyo, aliona. Sasa kuna mwanamke mmoja mzungu nilimsikiliza mahali akaniambia, dhambi ambayo wanawake watakuja kuhesabiwa ni namna walivyotumia mapato yao. Unaona, maana mtu amejaza nguo kwa bag, hata hizo nguo ambaye ako nazo kwa bagi inawezekana hata zingine havai, maana hataki kurudia ionekane ni karaili alivaa jana. Kwa hivyo iko tu na amenunua bei kali, lakini kwa sababu anataka aonekane yeye anaenda na fashion. Kwa hivyo zile fashion ambazo zimepita ameweka kwa bag na hajapea hata mtu. Unaona? Sasa wale ambao ni wacha Mungu si wa tabia hiyo. Unahitajika kuangalia mapato yako yenye umepata unayatumiaje. Usikue kama watu wa dunia ukibishana nao. Sasa tukikuja katika hali ya kushuka nywele, Biblia iko wazi. Inasema ya kwamba usishuke nywele. Na ukisoma hiyo Wakorintho wa kwanza 11:5 hadi 6, unaona Paulo anasema ya kwamba na kama hiyo nywele, hiyo kichwa kifunikwe ama ukate. Sasa yajiuliza, ikifunikwa sawa, lakini kama itafunikwa ikatwe. Alafu pale chini anasema nywele ndefu ni fahari kwa mwanamke, na tena amesema pale ifunikwe ama ikatwe. Kwani inakatwa na tena ndio fahari, ndio urembo? Kwani hii inakatwa iko na nini? Iko na kitu kingine extra ambayo imeongezewa nayo. Hata tukiangalia sana, tukichimba hii maandiko vizuri, itakuja kuingia ya kwamba nywele ya mwanamke ni uchi. Ukachunguza sana utakuja kujua hii nywele ya mwanamke ni uchi, na inasemekana ni ya mumewe. Unaona eh? Ni ya mumewe. Kwa hivyo urembo wa mwanamke hata akawa na nywele yake vizuri, akaitegeneza vizuri, yake binafsi inatosha kumfurahisha mumewe. Mimi wacha nikwambie, kama mtu amesuka nywele, wacha nikwambie hata siangalie mara ya pili. Ninaona tu yani hiyo kitu ni kitu baya. Tuko pamoja eh? Hata Mungu anajua hivyo. Na wakati Biblia inaposema ya kwamba wewe mwanaume ni Kristo, usicheze na hiyo kitu. Ukisikia kitu mwanaume anakuambia wacha. Kwanza mwanaume ambaye ni mcha Mungu anakuambia hii wacha. Using'ang'ane. Labda ukuwe unataka tu kuugua tu. Sasa kama SDA saa hii vile hapa tuko kanisani, unaona hivyo tuko hapa. Siko na huyu amenyoa. Siko na huyu amenyoa. Siko na huyu amenyoa. Siko na yule ameshuka. Siko na yule ameshuka. Hapa kuna shida. Shida ambayo iko ni ya kwamba katika hiyo fundisho halijakubalianwa, ni either tu washuke wote ama wasishuke wote, kama itakuwa kuna umoja wa kanisa hapo. Tuko pamoja? Sasa kama ni kukosa kushuka, ni Biblia iseme hawa ambaye wameshuka tunawaomba andiko moja linalokubali kushuka. Hebu jaribuni kujitetea wale wameshuka, si ni maswali haya. Tunaanza na mke wa Sifaji, maana huyu alisema ni lazima. Haya, mke. Haya, leta hoja yako. Hoja yenye unasimamia, usiogope. Wacha nikwambie, unaona hata mtu mwenye anavuta bangi ama mtu mwenye anakunywa pombe, mpe nafasi yake aweke hoja yake. Mimi ninafanya hivi kwa sababu ya hivi. Sasa huyo mtu unaweza kumsaidia. Kwa hivyo sasa mke wa Sifaji wakiwa na mke wa Bosco, lazima watuambie wameshuka kwa hoja gani. Peleka microphone. Haitafika. Haitafika hapo. Haya, karibuni.
Karibuni. Na huyu msichana mdogo huyu. Tena huyu msichana mdogo hata nilimuona amekuja jana akashughulikia, akashughulika hapa. Kwa hivyo ni hata huyu wa Bosco, hata huyu wa wote unaona ni watu wa Mungu. Hata anakujaga anafagia huyu wa Bosco nikiwa tu hapa anafagia. Kwa hivyo si ya kwamba anacheza. Amejitoa kwa Mungu, lakini kile ambacho ni kidogo inabidi urekebi, na kama kiko sawa sasa simamisha hoja yako tusikie. Haya, mna hoja gani? Mtu mmoja ongea. Haya, anzia hapo juu, maana hii microphone inaweza kosa kufika hapo.
Kabla hujaenda mbali, acha nikwambie kitu.
Naam.
Huyo au umetaja mmoja ni mke wa Bosco, huyu ndio kiongozi wa maandiko wa Sabbath School.
Eh. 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 Ehe.
Huyu ni mke wa Siwachi, ndio kiongozi wa kanisa.
Ehe.
Na huyo msichana wangu. Sasa usirudi nyuma ati uwekee nafasi kidogo. Sawa, tuko na hoja. Asante.
Wa Bosco, uko na hoja gani katika hilo?
Mlikuwa kwangu.
Ni free, si ati ni accusation.
Naenda. Wasifaji.
Bosco alisema ni mbaya.
Wasifaji.
Bosco alisema ni mbaya.
Nauliza wasifaji. Wasifaji, una hoja gani katika hilo? Hakuna. Kwa hivyo ni tukuombee uache. Iko makosa? Iko makosa katika hilo? Ama iko sawa? Eh? Iko makosa ama iko tu sawa? Haya. Wabosco, iko sawa ama kuna makosa? Unajua hakuna kitu kizuri. Unajua kwa nini Mungu alipenda Daudi? Daudi alienda akapata msichana na Daudi akalala naye, na jamaa alitumwa kwake na Mungu. Akaenda akamwambia Daudi, kulikuwa katika kijiji fulani kulikuwa na mtu alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini. Na naomba msikilize hii, sikiliza hii kwa makini. Sasa niwaonyeshe namna kile ambavyo Mungu anapenda. Na ninataka nikuonyeshe namna Mungu anavyopenda kahaba. Una yule mkahaba yule ako pale anauza mwili wake. Si anatokaga hapo anasimama. Akiona mtu anamwambia customer karibu, si ndio? Hafichi. Yeye ni kahaba na ako hapo asubuhi mpaka jioni yako hapo. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo hafichi. Sasa nataka nikuonyeshe sasa upendo wa Mungu vile uko hapo kwake sasa. Haya. Huyu Daudi wakati ambapo ameletewa huyu jamaa, ameambiwa kuna mtu alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini. Huyu tajiri alikuwa na kondoo mingi na huyu alikuwa na kamoja. Wakati amekuja akatembelewa na mgeni, badala achinje kondoo moja katika zake, akaenda akanyang'anya yule maskini kake akachinja.
Chini.
Alafu akamwambia Daudi, akakasirika akasema, hapana, kama Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo, huyo mtu anahitajika hata kukufa. Huyo mtu ni mtu mbaya sana. Akaambiwa, wewe ndiye mtu huyo, kwa sababu ulikuwa na wake zako ukaenda ukamnyang'anya Uria mke wake. Daudi akasema, woi, naomba Mungu usamehe mtumishi wako upumbavu wake. Yaani hakuenda hivi hivi. Alisema ni kweli, lakini Mungu nifanyeje? Samehe. Yaani sasa unakubali hii ni kosa, Mungu anakusaidia kuacha ile kosa. Mimi nilifanya hivi. Nilikuwa navuta sigara. Mimi wakati nilibatizwa nilikuwa navutaga sigara. Wacha nikwambie, hakuna kitu gumu kuacha kama sigara. Mimi nikabatizwa na nikaanza kufuatana na wahubiri. Tunaenda kuhubiri. Lakini mimi huwa nilikuwa nawaacha naenda mbali.
Nafuta sigara alafu natafuna switi. Nikafuta sigara yangu, nikafuta sigara yangu, nikafuta sigara yangu. Sasa ikafika mahali fulani ambayo nilikuwa nakaa ninahubiria watu na bado navuta sigara. Sasa itakuwa rahisi kununua hiyo duka ya hapo. Kwa sababu sasa nitanunuaje duka ya hapo na ninawahubiria bado? Sasa itabidi niende duka ya mbali. Niende ninunue sigara huko, nivutie huko. Sasa nikuje na nitaenda mbali sana. Maana nikikula lunch lazima nivute. Nikikula sapa lazima nivute. Yani sasa nikafika mahali nikasema hapa mambo ni mbili. Mimi nirudi kwa sigara zangu, niende nikafanye vitu zangu, ama Mungu aniondolee hii kiu yangu ya sigara. Wacha nikwambie, hii ni ushuhuda ambaye uko wa ukweli kabisa, mimi nawaambia. Nakwambia hiyo kitu kutoka siku hiyo, nakwambia hiyo kiu iliniwacha na ikawacha na ikawacha. Saa hii mtu akivuta sigara hapa, ile harufu tu nasikia kisugusugu karibu nianguke. Itabidi nitoroke mbali sana. Kwanza kama kuna mtu hataki mtu anavuta sigara karibu, ni mimi. Huwezi vutia, ninaenda kama risasi. Maana nasikiaga kisungusungu. Yaani Mungu aliniondolea hiyo kitu kabisa. Sasa ulevi unaposikia Yesu anasema msilemewe na ulevi. Ulevi si pombe. Hata hiyo nywele mnaona mnashuka mumelewa, nyinyi ni walevi. Kwa sababu si ati ya kwamba unataka. Unapata ya kwamba hiyo kitu ni ba. Lakini unasikia kuna kitu nataka ya kwamba ai itakatika. Yaani ni kinyoa nitafananaje? Lakini wewe hata ukizaliwa hukuzaliwa umeshuka. Ukilelewa hujalelewa ukishuka. Ni kitu ambayo umeongezea tu. Ni kitu ambayo iko tu kwa sababu umetaka. Lakini sasa iko kwako kwa akili, kurekebisha inakuwa ni msito. Sasa hiyo ndio inaitwa ulevi. Unaona? Sasa ulevi, Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Sasa hiyo nywele kukosa kushuka si wewe. We ukikuwa wewe tu utashuka tu. Kile ambaye kinahitajika ni kubadilishwa, kwenda kwa Yesu kumwambia kwamba mimi hii kitu imenilemea, wewe tu ndio unaweza. Mimi nakwambia kwamba hiyo kitu itaisha na ishe kabisa, na utaridhika kutoka kwa moyo, si kulazimishwa. Sasa wewe usiende tu kumwambia ati sukufu ati atoe. Unajua unaweza sema hivyo, ukifika nyumbani unasema unaona unaona, wacha anyoe, wacha ashuke nywele yake. Hata wewe sivaji usiende ati kumwambia ati atoe. Siku yenye atatoa wacha atotoe ye.
Yeye.
Wacha atoe yeye. Sasa akitoa yeye, sasa hakuna siku atarudia. Lakini sasa utamkandamiza, anataka, lakini unatumia nguvu au usitumie nguvu. Tumia hata kama ni maandiko, tumia. Yaani afike mahali aseme ya kwamba nimeridhika, kuanzia leo hii kitu inatoka. Hiyo basi huyo mtu ameokolewa. Lakini ukumkandamiza hajaokoka bado, anaumia kwa moyo. Kwa hivyo kuongea ukweli ni ya kwamba kushuka nywele ni dhambi. Hiyo haina mjadala wa nyuma na tuende juu chini. Sasa labda hii kitu ya kusema nywele ndefu. Nywele, Biblia inasema ya kwamba nywele ni badala ya mavazi. Kwa hivyo mwenye amefunika na kitambaa ako sawa, na mwenye ako na nywele yake ako sawa. Maana kile ambacho Biblia imesema ni kufunika na anasema mwenye ana nywele ndefu ni badala ya mavazi. Kwa hivyo mtu akitaka kuweka kitambaa hana makosa, na mtu akiwa na nywele yake hana makosa, lakini mwenye ameshuka ana makosa. Mungu awabariki. Hivyo tu ndio naweza kusema.
Ubarikiwe sana. Mungu azidi kubariki. Na mavazi, hii topic inaniguza sana. Na naomba ndaifundisha na historia. Kuna mpali mwalimu ameguza akasema kuna kitu inakataliwa. Mi nataka saa 8 niwafundishe kwa nini Paulo anasema ikatwe na ingine ifunikwe. Tuko pamoja? Kama itaki kukatwa ifunike, ina maana inaongelea nywele tu. Hapo nitafundisha. Tuko pamoja Mr. Steve? Alafu nitafundisha kwa nini si lazima mwanamke afunge kitambaa. Na kwa nini makanisa mengine yanalazimisha wanawake wafunge vitambaa. Maana kuna kanisa wewe ukiingia hivi utaambiwa ende ufunge kitambaa, na hapa hakuna shida. Ndaileta vizuri ielewe. Na kwa nini tunaambia wanawake wasishuke? Nitaifundisha paa kwa roho ya unabii, nitaingia huko ndani vizuri. Juu kwa Biblia najua hiyo andiko kuna dirisha huwa wanatokea. Wanasema imesema si kwa nywele Wala kwa dhahabu wala kwa nguo za bei kali. Sasa dirisha utengeneza sema, si dhahabu tunakuwa nazo, si nguo za bei kali, si ilisema kwa vyote. Sasa dirisha inafunguliwa, nitaifunga na roho ya unabii hiyo dirisha wenye wanafikiria. Na hatusemi tunafunga ndio tufinyane, na tulisema kwanza hapa tunapohubiriana hatuhubiri mtu. Ndache unaposikia akitaja mke wangu wamezoeana, hana shida, anajua anamuelewa. Akitaja wewe mmezoea. Sasa hapa tunasoma ni home church, hatuko kanisani ya kawaida. Sisi tuko nikaa tulienda study pahali. Sasa katika hali hiyo tuna ni marafiki wamekuja, si ni kweli? Tunaulizana tu. Lakini kabla twende kidogo, kuna kitu hapa ningependa nisome tu kabla the only dressing hapo hivyo. Na hapo kuna point ambayo mwalimu anasema ndio ningependa nipigie msumari. Soma mwalimu mbio mbio.
The only dress admitted into heaven.
Unasikia kuna mavazi tu ya mbinguni. Na kama hutaki kwenda mbinguni, vaa ya huku duniani. Usisumbuane na watu. Kama unapaa kwenda huko. Na nywele, nguo ya kuvaa nywele, ukisoma verse 15 ni vazi. Si ni kweli? Nywele ni vazi. Kulingana na Corinthians 11 verse 15. Sasa usiseme nywele si vazi. Ukubali ni va. Haya, teremka ndugu yangu.
There is a dress which every child and youth may innocently seek to obtain.
Umesikia? Kuna vazi ambalo youth,
Na mtoto.
mtoto, yani na mama, kila mtu anafaa itafute kuivaa. Endelea.
It is the righteousness of the saints.
Yes.
If they will only be as willing and persevering in obtaining this as they are in fashioning their garments after the standard of worldly society, they will very soon be clothed with the righteousness of Christ,
Yes. Yes. Endelea.
and their names will not be blotted out of the book of life.
Yes.
Mothers, as well as youth and children, need to pray, "Create in me a clean heart, O God.
Umesikia sasa? Hiyo ndio mwalimu ametuambia hapa. Yeye aliomba Mungu akamuumbia moyo mpya. Maana dunia imewachukua ama imetuchukua, tukubaliane hivyo, tuvae wote kiatu hiyo. Ni kuomba usiku na mchana ukia, Mungu tafadhali niumbie moyo mpya ambaye itapenda venye unataka. Maana mioyo yenye tuko nayo ni yenye inapigana na fashion ya dunia, inataka ilazimishe Mungu afuate fashion ya dunia. Sasa ni kung'eng'ania tu. Aendelea Bosco.
Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me."
Yes. Yes.
Amesoma Psalms 51:10.
Yes.
This purity of heart and loveliness of spirit are more precious than gold, both for time and for eternity.
Yes. Yes.
Only the pure in heart shall see God.
Yes.
Then, mothers, teach your children.
Sasa sikia, mothers teach your children. Sasa ndio tunaulizana swali. Lazima sasa uombe Mungu aconvert juu utateach aje na wewe hujaconvertiwa. Simesikia venye tuko na kazi. Sasa uombe Mungu kwa magoti kabisa, mwambie niekee moyo mpya wenye unapenda venye uko, venye unataka. Sasa ukishaingiza hiyo moyo mpya, unapoteach utateach through example. Endelea.
Teach your children line upon line and precept upon precept, that the righteousness of Christ is the only dress in which they can be admitted into heaven, and that robed in this apparel they will be constantly doing duties in their life which will glorify God.
Yes. Yes. Sasa ndio nikawaambia saa ile tulikuwa natoka. Wewe hata usijisumbue, sijui unaongojeanga. Ujue dhamira idanganyangi mtu. Chukua tu nguo yako hata kama wewe ni mama. Tingishe hivi. Rudishe uangalie hivi. Vaa kioo uangalie hivi. Mama ya Yesu ataweza hivi. Kama utasikia dhamira inakwambia ndio, toka nayo. Sara wa Ibrahimu ataweza vaa hivi. Kama itakwambia ndio, toka nayo. Maana mbingu yenye unatafuta utakutana na hawa watu. Na sasa utakutana aje nao na wewe uvai kama wao? Si unaona inahitajika wakae separate. Na mbinguni hakuna mambo ya makundi, ni kundi mo.
Moja.
Hata kama utashuka hiyo style umeshuka, jiulize, na Maria mama wa Yesu ataweza shuka hivi na anyonyeshe Yesu? Kama akili zako zinakuambia no, achana nayo. Na ukiona bado ni no, lakini si unaona wengine wamesema ni no, washajijibu, si ni kweli? Anza kuomba hiyo moyo mpya. Juu si ikulazimishi, si ni kweli? Ombea tu hiyo moyo mpya venye tunaombea mengine. Yaani usichukue ukasema ni haki yako. Unajua wengine wanachukua na wanasema hiyo ni haki. Lazima. Hiyo sasa ndio kupingana na roho. Wewe fanya, kuna vitu nyingi tu hata sisi tunafanya, si ni kweli? Lakini tunaomba Mimi kama kitu topic ya ulaji wa nyama, mi nimeisoma hiyo kitu, nimeisoma, nimeikalia, nikaona niko out of the doctrine. Nimeisoma kabisa, lakini ukweli nakula. Lakini wakati nakula, miwa nikikula siombeangi bariki hii. Mi naambianga Mungu, Mungu najua hii kitu inisaidii. Na umesema dunia imefanyika nyumba ya magonjwa juu ya ulaji wa nyama. Na nimesoma tangu uumbaji wanadamu walikula hii kitu baada ya kuasi sana. Mungu naomba hata using'eng'ane naye, mimi nibariki moyo wa kuachana na hii kitu. Mimi hiyo ndio ombi naomba, mimi nikula nyama.
Amen.
Alafu nakula na maliza nasema ni sawa. Naongoja, najua siku moja nitakuja niwaambie hapa mwaka imeisha na mwaka sijakula. Ni hiyo mimi najuanga itafika.
Amen.
Lakini siwezi kaa hapo niambiange watu, nyama lazima tukule. Hiyo lazima imeandikwa kwa Biblia. Sasa hapo utakuwa unapingana. Unaona, sasa wewe kubali penye uko out, unakubali alafu unazidi kuomba Mungu akutie nini? Nguvu. Yani hatuhukumiani. Na wewe usione kama ulikuja kanisani, watu leo walikuwa wanahubiri tu watu. Si unaona hapo hatuko. Unaona, kila mtu ako na hali ya, lakini yangu ikitajwa sitawaambia. Nitawaambia sawa tu. Nimetajwa na mimi najinyenyekeza, natafuta basi njia iko wapi na mimi nipi?
Tupite.
Steve, nadhani hivyo ndio tutakuwa napelekana vizuri. Unaona, hata kama alichagua wakaona Bosco amenyoa vizuri, amepaka mafuta na ikaonekana kuna mwingine zimesimama hivi kama brush. Ni sawa, yeye naye anaomba Mungu nisaidie siku moja nikae kama Bo. Sasa hivyo ndio tutakuwa ni kanisa la kutafuta Mungu. Lakini ukiwa unasema kwani si hata Bosco ni mkora tu. Hiyo nywele yake ndiyo anafikiria ameenda. Hiyo sio Bible study. Tuko pamoja? Wamama tupendane na tufanye Bible study. Wewe ukiona kuna andiko imekutoa nje unazidi kuo. Na sisi wanaume pia.
Kuomba.
Unaona hiyo andiko mlisoma kwa Paulo. Wanaume, Paulo alikuwa mzungu, anasema kukaa na nywele ndefu ni shida. Hii vitu imeenda hivi. Kwa Afrika hiyo muziki imekujia wanawake. Kukaa bila kushuka ni shida. Na wazungu nao kukaa na nywele ndefu ni shida. Wanakaanga na nywele ndefu. Najua wazungu namba kubwa wanakaa manywele refu refu.
Iko
Sio, mnajua hiyo. Sasa imeenda vice versa ikageuka hivi. Wazungu wanaume wanaasi sana kwa manywele. Na wanaume wa Kiafrika wanapita mtihani. Na wanawake wa Kiafrika wanategwa. Waafrika ndio kwa dhambi ya nywele wanawake wa Kiafrika wataingia motoni kuliko wazungu. Lakini issue yake penye ilianzia saa 8 nitaisoma vizuri. Nitaifundisha in details. Na naomba kama kuna swali la mwisho, maana naongojea tu Elder Mwiriki akikuja tunafunga hii tuingie kwa pahali pengine. Kuna swali bado? Haya ndugu, wacha nipe huyu kwanza. Haya, uliza swali ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu ambayo nilikuwa nataka kuuliza, ni juzi tulikuwa tunaongea na rafiki yangu na marafiki wengine, na tulikuwa tunaongea kuhusu Musa. Akasema ya kwamba Mungu na hata akasoma neno la Mungu, akasema Mungu anasema, alisema wanaongea na Musa uso kwa uso, lakini mimi nikakataa na tukabisana sana, lakini tuliposoma neno la Mungu nikaona neno la Mungu likasema Mungu alimwambia Musa, ukiniona uso utakufa.
Yes.
Sasa hapo tulibisana sana na hatukupata jibu. Sasa ningetaka hapo unisaidie.
Umesikia ni swali, ni mlima. Ni mlima ya swali. Musa kweli anasema kwa mtumishi wangu Musa nitaongea naye ana ama uso kwa uso.
Kwa
Na kuna wakati Musa alisema anataka amuone Mungu. Si ni kweli? Mungu akamwambia ukiniona uso wangu utaku.
ataishi.
Hilo mnajibu aje? Haya, karibu.
Mimi vyenye tu ninafikiria, unajua leo ya Mungu ni jana yetu. I mean, leo ya Mungu ni kesho yetu, kulingana na vyenye mimi wanaelewa hiyo kitu. Ambapo sasa ni kama anasema aje, yani ni kama huwezi tangulia kuona kesho kabla Mungu, ambapo ukiona kesho kabla Mungu, of which is impossible, hata ni impossible, huwezi ona kesho kabla Mungu aone. So sababu mi naona penye walikuwa wanapita, Musa aliambiwa, sijui aliambiwa afunge macho ndio Mungu apite, akaona mgongo yake. So mi nikiinterpret huwa naona ni kama ni hivyo sasa, yani lazima Mungu aone kesho mbele yako yani. Sijui sasa ni hivyo.
Haya, Nduta karibu.
Okay, mimi vile naweza jaribu kujibu ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Hakuna mtu anaweza muona Mungu, mtu anaweza muona Mungu akaishi. Aya, alafu okay, mi kujaribu kuelezea yule ambaye anaonekana wakati ambapo watu wanasema ya kwamba Mungu ameonekana ni Yesu. Maanake pale hivyo mwanzo tunasoma na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Okay, mi kulingana na mimi mwenye ameona Mungu pengine ni Adamu. Maanake alipoumbwa kabla hajaanguka kwa dhambi walikuwa wanasemezana, lakini baada ya dhambi sioni mtu yoyote ambaye ameona Mungu Baba.
Mungu.
Maanake hata pale wale vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego wanapotupwa katika tanuru, panaonekana mmoja kama mwana wa Mungu.
Asante. Tutamesikia venye anajibu. Tuta anasema tangu Eden Adamu peke yake ndiye ameona Mungu. Sasa hii uso kwa uso ya Musa ni different na ya Adamu. Steve.
Wacha nijaribu kujibu hiyo swali. Nikijibu hiyo swali ya ndugu yangu, kuna mimi kwangu, kulingana na venye ninaona, kuna tofauti ya uso kwa uso na eye to eye, macho kwa macho. Kama sahizi mimi na ndugu yangu Shifaji tunaongea eye to eye, tunaonana, lakini Mungu anaposema na Musa ilikuwa analeta kitu kinawapakanisha. Sasa Mungu anaongea pande ile na Musa pande hii, hiyo wanaongea uso kwa uso. Kile alikuwa anafanya, anasikia tu sauti ya Mungu na hakuwa anamuona. Kwa hivyo kuna tofauti ya uso kwa uso na eye to eye. So Musa walionana na Mungu uso kwa uso, hiyo ni ukweli. But Musa hakuna wakati aliona eye to eye, hawakuonana macho kwa macho. Mimi na ndugu yangu tunaonana kwa macho kwa macho. Ni kama saizi nitoke pale nje nianze kuongea, si Shifaji atasikia venye ninasema, but hanioni. Hiyo tu ndio jibu yangu.
Na pia kwa kumjibu vizuri, ningependa kunukuu aya fulani katika Biblia ambapo samahani kwa kutokumbuka kitabu na fungu, lakini nasema hakuna mtu ashai kumuona Mungu wakati wowote ule. Ni Yesu Kristo pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua.
1:18 ya Yohana.
1:18 Yohana. Sasa nikusomee hilo fungu.
1:18 ama 3:18.
Yohana Injili 8:13
18.
18 sema
3:18.
3. Naam, nimepata 3:18 inasema hivi: amwaminie yeye
1:18.
1:18. Hakuna mtu ndo hii ni 1:18 Yohana inasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hivyo Yesu peke yake ndiye ashaimfunua Mungu ama amemuona, lakini mwanadamu wa asili ya dhambi haizi akamuona Mungu na akaishi.
Mungu Baba.
Naam.
Mbarikiwe sana. Sasa nataka tuende mbio kidogo. Unajua kipande cha hii Bosco, unataka kujibu? Oh, basi jibu, mi naaminingi kuwaachia.
Nilikuwa nataka nisome Exodus 24:9. Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and the 70 elders of Israel went up and saw the God of Israel. Under his feet was something like a pavement made of lapis lazuli and as bright blue as the sky. But God did not raise his hand against these elders of the Israelites. They saw God and they ate and drank. Ivunjwe.
Na Exodus 33 33:11. Tusomee tuone ndio andiko hilo pia linasema.
Umeenda vizuri maana huko ndio tuko. Soma.
33
33:11.
33:11.
Eh,
11. The Lord will speak to Moses face to face as one speaks to a friend.
Then Moses would return to the camp, but his young assistant Joshua, son of Nun, did not leave the tent.
Amesema nini hapo?
Aliongea naye.
Tuongea naye kama rafiki. Nduta?
Okay. Tumesomewa hapa hivi Yohana, hiyo yenye ndugu yetu amesema ya kwamba hakuna mtu amemuona Mungu asipokuwa mwanaye aliyemfunua. So Biblia haiwezi sema uongo na haiwezi jicontradict. Kama imesema Mungu hajaonekana, hakika hajaonekana Mungu Baba. So ni sisi tutafute inaposema ya kwamba Moses aliongea na Mungu uso kwa uso, tujue ni Mungu mwana ambaye Mungu mwenyewe amemfunua ni alionekana ama, maanake
Ni Baba.
Asante.
Biblia imesema ya kwamba Mungu hajaonekana kamwe.
Ubarikiwe. Sasa kitu ya nataka niwapitishe tu mbio. Kuna pali nani alikuwa ameingia nani Bosco. Mungu anaposema uso kwa uso haina maana ni hivi. Wanzala ametoa andiko la uzuri sema ndaongea naye kama rafiki. Si ni kweli? Lakini uso kwa uso ya Biblia si yenye tunafikiria. Na nataka nianze si Musa tu, hata Waisraeli wenyewe. Mungu anasema aliongea nao uso kwa uso. Deuteronomy 5 verse 4.
Kumbukumbu la Torati 12:4 inasema hivi: wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana.
Hey. Deuteronomy 5 5 4.
5 oh, nisikia 12:4 5:4 inasema hivi, 5:4, ndo hii anasema Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani
Bwana alisema nami.
Sijui ya moto.
toka kati ya moto. Naam,
Hapa kwanza Biblia inasema Bwana alisema na Israeli, si ndio? Uso kwa uso toka kati ya Yaani ina maana ni neno kwa anaongea.
moto.
Uwepo wake.
Yaani ina maana tu kama Mungu atakuuliza swali na wewe ujibu. Inasemekana ni uso kwa uso. Hata Yakobo mwenyewe ukisoma Genesis chapter 32 verse 30, hebu soma hiyo usikie. Yakobo akapita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Yeye wanapoongea na Mungu, Mungu anamuuliza, anamwambia utaitwa, utafanya.
That
Sasa ile unasikia, yani ile ni kama usiku Mungu akuja aite, nduta, useme ndio, mimi ni hapa. Akwambie kuanzia leo itakuwa hivi. Hiyo Biblia iko inasema uliongea na Mungu uso kwa uso, maana haukupewa tu ndoto. Lakini mwenye amepewa ndoto akaota, sasa yeye si uso kwa uso. Sijui kama anapatana vizuri. Lakini kama kuna mahojiano yanakuwa uso kwa uso. Mungu anaposema watu wengine ndaongea nao kwa ndoto, lakini mtumishi wangu Musa ndaongea naye uso kwa uso. Musa hakuna siku aliandika ndoto. Alikuwa anaenda anaongea na Mungu, anawaletea. Anapewa, analeta. Bado ndaongeza andiko lingine, Exodus 33 verse 11 inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka kurejea hata maragoni, mahali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni. Yaani hapa si Musa ameenda ameongea na Mungu. Wakati ameongea na Musa alikuwa anaenda mlimani. Uwepo huo inakuwa ni uso kwa uso. Lakini si kwamba amemuona kabisa kabisa. Ndio unaona andiko liko Musa aliuliza Mungu, na nataka kukuona. Sasa kwa hiyo andiko ya Musa kuuliza nataka kuona ni proof ya kuonyesha kumbe uso kwa uso hakuwa anamuona. Si ni kweli? Sasa ndio akataka amuone sasa physically. Ndio akaenda akamwambia sawa, panga nitakuja nijionyeshe kwako. Ndio akaenda na akaona hakumuona, alimwambia ukiniona uso utaku.
utakufa.
Sasa akamuona tu kiwiliwili akipi. Sasa hiyo ni proof enough. Sasa wakati Biblia inasema uso kwa uso, haina maana ni Musa tu peke yake aliongea na Mungu uso kwa uso. Bado kuna wakina Yakobo na kuna wengine hapo kabisa. Lakini uso kwa uso ina maana karibu mara mbili katika Biblia. Maana ukisoma kwa New Testament kuna uso kwa uso kabisa zimeandikwa pale. Kwa mfano ukisoma Galatia verse 2, chapter 2 verse 11 sema, lakini Kefa alipokuja Antioch nalishindana naye uso kwa uso kwa sababu